Dube Day, Dube Day.
Kevovic, Kevovic.
Kevovic. Kocha la Kijerumani. Oya, VIPB, oya. Sijakuonyesha bwana. Tiketi bwana hii. VIP gani hiyo?
VPB.
Sasa hili ndio ile jukwaa ambalo kocha wetu mpinzani akifungwa goli la tatu dakika ya 90 tunamteka pale, tunamwambia kocha msaidizi malizia mechi. Oya, leo sio poa.
Nabaki naye.
Leo si wanasema Ibenge hajawahi kufungwa na Yanga. Leo atafungwa na Yanga, timu yake itazoofishwa bin hali na Young Africans. Kama ulizani tunatania, saa 10 sitafika. Tutatoka humo ndani tutafanya mahojiano baada ya mechi. Takwambia nilikwambia. Mimi ninachojua hawa leo wanapasuka 2+. Ni 2-0 sijui, ni 2-1 sijui, lakini najua magoli kuanzia mawili lazima Yanga tuyapate.
Wewe umeshatoa odds kwa wale wazee wa kubeti.
Yaani kama ni unaenda kubeti, pita zako kwenye sehemu yoyote unaobetia, wape Yanga 2+, utakuja kunishukuru baadaye. Wape Yanga 2+, utakuja kunishukuru baadaye.
Kwenye swala ya Young Africans kulipa kisasi huwa wanafanyaga wonders. Nikikumbuka CR Belouizdad kilichomkuta hapa ilikuwa ni historia na Yanga akaenda robo finali. Pengine mmepanga kumfanya vibaya Al Hilal leo hii?
Tumepanga kwanza kuchukua alama tatu kwenye kundi na kuongoza kundi letu. Unajua anaweza akashinda Mazembe baadaye au MC Alger, lakini wanashinda vipi? Sasa wewe nakwambia tunahitaji kuanzia 2+ ili tuweze kujihakikishia kwenye hii raundi ya kwanza Yanga tuko kileleni kwenye kundi. Kwa hiyo ndio nakwambia, yani sio shida zetu hizo.
Kileleni sana.
Kule CAF wenyewe wanatujua kwamba Yanga hawa sio sehemu zao makundi, sehemu zao za kwenda kukwama ni robo huko au ni nusu. Kwa hiyo tegemea kuona Yanga jioni ya leo saa 2 ikifika usiku tukiwa wa kwanza kwenye kundi A. Hii tifichifichi, yani ni kitu nakwambia direct. Hatujapania kulipa kisasi, ila tumepania kuchukua alama tatu ambazo zitakuwa na magoli ya kutufanya tukae pale kileleni kwenye mzunguko huu wa kwanza katika mechi za hatua ya makundi.
Kwa Al Hilal pengine mnahofia nyota wao ambao ni wakatili langoni.
Hapana, mimi nadhani wachezaji wote ni quality ya hali ya juu wa kikosi cha Al Hilal. Jana kama ungemsikiliza kocha wetu kwenye press conference, ungeelewa mentality ya kocha iko wapi. Nimemsikiliza pia kocha wao, nimemsikiliza na mchezaji wao. Ni kama wote wanautaka mchezo. Unaweza ukauona mchezo uko 50 by 50, lakini na kuhakikishia alichokiongea Mwamnyeto mtaenda kukiona kiwanjani leo.
Kocha Ramovic anasema hana star kwenye kikosi chao.
Ya, na kocha yote wa mpira ambaye anataka kufanikiwa hapaswi kuwa na star, kwa sababu ukianza kutenga tenga wachezaji, huyu sijui ni Stephane Aziz Ki star, huyu ni Prince Dube star, huyu sijui ni Clatous Chota Chama star, unakuwa unaigawa timu kwenye makundi. Kuna wachezaji ambao watakuwa wanajisikia vibaya. Kwa kwangu mimi naelewa kauli ya kocha kwanza anavyosema kwenye timu yake hakuna star. Na sisi ile Yanga yote wachezaji wale wote zaidi ya 23, hakuna hata mmoja ambaye anamzidi mwenzie kwa star. Sisi wote tumeweka kwenye kundi moja na tunataka waje wafanye makubwa kutokana na ubora wao ambao umewafanya tukawaleta kwenye kikosi. Kocha wetu naye sio poa, na hizi ndio mechi zake. Pale South ashapiga Kaizer, ashapiga Orlando, ashapiga Mamelodi. Sio tu kapiga na kawachezea mpira mkubwa. Oya, tegemea tu kutuona VIPB tukiamsha amsha na kocha wetu. Ndio maana leo mapema sijataka ile sijui saa 9:30, sijui saa 8 na dakika 45 nije uwanjani. Nimekuja mapema kabla mageti hayajafunguliwa, nihakikishe kwanza wananchi wanaingia kwa idadi kubwa. Nikifika pale VIPB ni mwendo wa kushangilia mwanzo mwisho. Kuna kajukwaa ketu ka Ujerumani, eh?
Hakuna kukaa tena. Hamna kukaa leo.
Unakaa vipi unacheza mpinzani?
Mshatengeneza na jukwaa la Ujerumani.
Jukwaa la Ujerumani upande wa VIPB, upande wa Yanga. Unajua kwenye dabi ya Kariakoo kuna kuaga huku na Yanga, juu Simba. Kocha wetu amesema jukwaa lake la VIPB ni la upande wa Yanga. Kwa hiyo unapoenda kukaa kama una tiketi yako ya VIPB, hakikisha unapata siti VIPB upande huu wa Yanga. Kwa sababu hapo ndo balaa kubwa la kocha wetu akuja kulifanya. Oya, tutaruka sana na kocha wetu msimu huu.
Ukasema mmeambiwa Aucho ana majeruhi hajasafiri, sio na vitu vingi.
Ya wewe mtazamo wako ni upi? Unamwona Aucho akicheza acheze?
Tumekuwa ni majeruhi.
Sasa utajua line up itapotoka ndio utajua Aucho ni majeruhi au sio majeruhi. Ikitoka hayupo, sawa, kauli yako hiyo itakuwa na authority kwamba Aucho ni majeruhi. Ila ikitoka msianze kusema Yanga washenzi. Yanga amefanya mind game. Aucho yupo, Aucho ni kikombe ambacho hakikwepeki. Yaani Aucho hata kama utamkwepa sasa hizi, atakuja kucheza hata kwenu. Kwa hiyo kama Al Hilal wanadhani kukosekana kwa Aucho ndio kigezo cha wao kuchukua alama kwa Yanga kwenye hii hatua ya makundi, wanajidanganya. Asipokuwepo leo atakuwepo kwao. Anaweza akawepo leo na kwao pia akawepo. Kwa hiyo ni win-win situation. Aucho bado yupo sana Jangwani. Hiyo injury mnaompa wachambuzi na waandishi wa habari, mtaanza kuumia wenyewe kabla Aucho hajaumia.
Shukrani.
Shukrani sana.